Maisha ni safari na mwisho wa safari, na mwisho wa safari popote pale. Ukifika mahali pale alipopanga Mwenyezi, ndani ya gari mwisho popote pale. Ukifika mahali pale alikopanga Mwenyezi, mahali pale alikopanga Mwenyezi, kwenye hadhara mwisho popote pale.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Mwatu Veni Endelea ngumi. Habari ya masiku. Eh. Zeeka sana. Hongera. Asante. Asante. Eh. Ewa.
Mahali pale alikopanga Mwenyezi, kwenye hadhara mwisho popote pale.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu.
Tuimbe wimbo mmoja wakati tunasubiri maiki.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Tunaendelea na ibada ya maziko inaongozwa na Promisiali ndugu Rejeri Masawe.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Kiitikio: twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu, E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Naomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Amina. Tunaweka sasa mwili juu ya mashine hii. Karibu wale walioandaliwa kubeba jeneza na kuliweka juu hapa. Karibuni wanakwaya. Toa ndoo hiyo.
Mavumbini utarudi.
Nyanyua tu. Nyanyua.
Tugeuze mwenendo wetu wa maisha, tufunge na kuomboleza.
Anahusika na mashine ndio. Haya, naomba ndugu tugongewe hapa.
Mwanadamu, kumbuka kuwa umavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Naomba watu wawili washuke ndani ya kaburi.
Mwanadamu, kumbuka kuwa umavumbi wewe, na mavumbini
Haya, tulete kamba.
Achia huko, legeza taratibu iende, legeza taratibu. Piga magoti, piga magoti. Achia taratibu. Taratibu.
Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tunamkaribisha Baba Askofu Mkuu kuweka udongo, naibu wa provinsiali, Guardian wa San Damiano, ndugu Isidore, mwakilishi wa watawa, Mwakilishi wa watawa, karibu kuweka udongo. Mwakilishi wa mapadre, mwakilishi wa walei na mwakilishi wa familia, karibuni kuweka udongo. Karibuni tuweke udongo.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Kumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi wetu, aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Kwa ishara ya raha ya milele umpe Bwana, wapumzike kwa amani. Kuweka mashada, tunaanza na mheshimiwa sana Baba Askofu Mkuu. Karibu Baba Askofu, nenda msalaba, karibu. Tunafuata provinsiali Gadiani wa San Damiano, mwakilishi wa watawa. Naomba sista mmoja aliye karibu karibu kuweka shada la maua. Watawa wa kike, watawa wa kiume, mapadre, karibuni. Padri Nilawila, karibu weke taji. Mwakilishi wa walei, mwakilishi wa walei, mwenyekiti halmashauri walei parokia ya Msimbazi, karibu weke taji. Kutoka kwenye familia pia naomba wanafamilia karibuni mweke taji. Masea, karibuni. Mwakilishi wa Masea karibu. Mwakilishi wa Padre Pio Group karibu kuweka taji. Ufrada, karibuni. Wa sekulari na Vifra karibuni kuweka mataji ya maua. Wa sekulari, Vifra na Ufrada. Tunaomba mwakilishi wa wafanyakazi wa San Damiano, mwakilishi wa wafanyakazi wa San Damiano karibuni kuweka shada la maua. Mwakilishi wa serikali za mitaa hapa kwetu karibu, na mwakilishi wa jumuiya ndogo ndogo inayotuzunguka hapa karibuni kuweka taji. Basi tunaomba wote mlio na maua karibuni mweke maua. Wote mlio na mataji karibuni tuweke mataji hayo sasa.
Wakati huo ndugu Kapuchini waliotayarishwa juniors kushika mishumaa ambayo tutaiwasha baada ya zoezi hili la kuweka mataji ya maua. Yeyote rafiki nani uliye na ua usirudi nalo nyumbani. Karibu tumpambe mzee wetu. Wakati huo ndugu wa Kapuchini tu tunajongea karibu na kaburi kuimba wimbo wa ndugu Jua na dada Mauti. Ukishaweka ua uupishe na mwenzako aje aweke ua.
Kama umeshaweka afadhali utoe nafasi kwa wengine wanaoingia.
Baba yetu uliye mbinguni,
Mwandishi wa habari. Ukishaweka pisha nafasi.
utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuweke mishumaa sasa, ndugu walio na mishumaa, tuweke mishumaa. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe.
Mungu mkuu,
Mwema na Mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na ndugu jua, ang'ara kwa fahari kutuangaza, na siku zote akutangaza wewe mkuu. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada mwezi na nyota za angani ulizoweka, angavu nazo nzuri mno za kusifu wewe. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana Vyote. Usifiwe Bwana na ndugu pepo na hewa na mawingu majira yote, hivyo wawapa chakula viumbe wako wote. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada maji, usifiwe Bwana na ndugu moto. Vyote vyatufaa sana, vya thamani kubwa. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na mama ardhi, atupaye riziki na kutulisha kwa matunda na maua na majani yote. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na wale wote ambao husamehe wenzao wote na kuvumilia magonjwa na masumbuko. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Usifiwe Bwana na dada mauti, ambaye mwanadamu awaye yote hawezi kamwe kumwepa dada huyo. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote. Enyi viumbe vyote, mtukuzeni Bwana, msifuni Bwana wangu, mshukuruni wote, mtumikieni kwa unyenyekevu mkubwa. E Mungu mkuu, mwema na mwenyezi, sifa ni zako, utukufu na heshima. Ewe Bwana usifiwe siku zote na viumbe vyako vyote.
Atukuzwe Baba.
Makaburini hapa.